Ahlan, ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ndugu yangu, dadangu, na kukaribisha katika channel hii ya Hizbul Masih, the Gospel of Jesus to the Muslims. Na kabla hatujaendelea tupate ruhusa kwa Mungu ndipo tuzungumuze. Ndugu yangu, dadangu, utupendaye, mfalme asiyeshindwa, mwenye elimu na ujuzi wa kila jambo ni wewe Mungu. Napotoa mkanda huu wa pili kuhusu historia ya Mtume Muhammad kama wanavyoitakidi wenyewe kumwita mtume, basi naomba Mungu uniondolee mapungufu, niondolee lile ambalo halifai, unibakishie linalofaa. Mtizamaji huyu pamoja na mimi, hamna mwalimu hapa, mwalimu ni wewe. Tufundishe ni katika Yesu aliye hai. Nimeomba, amen. Nadhani sitakuwa mtovu wa nidhamu nitakaposema Mungu ni mwema siku zote, na siku zote Mungu ni mwema. Mpendwa katika jina la Yesu Kristo, hii ni channel hii ambayo huenda unaifuatilia ama huenda hujaweza kuifuatilia. Jisajili katika Hizbul Masihi ili upate wepesi kupata mafundisho ambayo nitakuwa nayatoa mara kwa mara. Lakini naomba radhi kabla sijaendelea. Jana nilitoa mkanda usiku kama ilivyokuwa ada, nafikiri wale walioniona katika live, lakini nilipomaliza kutoa ule mkanda nikaketi kuutizama, ukawa hauchezi vizuri kwa sababu ya network. Na nikaona kusema kweli sifanye mashindano ya kutoa mkanda kwa haraka, nikaona ni utoe kwenye YouTube. Nafikiri pengine wengine wameshtuka, mbona ameutoa? Haukuwa na makosa katika matamshi wala katika point, lakini ulikuwa haukamate vizuri. Una kama wakumbuka zile nani za zamani zinaitwaje ile scratch scratch zile. Nikaona no, huu hauko katika ubora, ingawa picha zangu kamera zangu nazotumia hazijaingia katika ubora, lakini ule ulikuwa mbovu zaidi. Nikaona maneno yale yale, mafundisho yale yale ya jana, hata pengine nitazidisha, niyatoe. Fundisho lenyewe ni sehemu ya pili, historia ya Mtume Muhammad. Kabla sijaingia katika kuzaliwa, kalelewa, kaanzaje utume, naomba nigusie baadhi ya vile vipengele ambavyo niligusia katika sehemu ya kwanza. Maana sehemu ya kwanza niweka utangulizi. Miongoni mwa maneno ambayo niliyatolea utangulizi ni ile itikadi inayosema, na wasomi wanaosema, si wale ambao si wasomi, na wasiokuwa wasomi wakaiga na nao wakaambukiza wengine. Kwa hivyo nsije nikaonekana nakosoa wasomi, hapana. Wanasema Muhammad si uzao wa Ibrahim, yani Ismail, ambaye Ismail mtoto wa Ibrahim. Na nafikiri ulinielewa katika sehemu ya kwanza. Nikaifafanua kidogo, nikasema haiwezekani, na nitatoa mimi sababu. Sasa kabla sijaendelea zaidi, nitatumia nadhani simu ya mkononi kwa fungua, angawa sipendi, maana kidogo jicho litapata shida kufungua hii ya kwenye ninino ya Biblia kwa sababu ya nani zake, herufi zake ni ndogo kidogo. Mimi naomba nitoe utabiri ndani ya Biblia, kisha wewe mtizamaji uniambie kama Muhammad kweli si uzao wa Ismail, huu utabiri huu unatoka, unamwangukia nani? Ulimwangukia nani? Utamwangukia nani? Hiyo ndo point. Kama sijakulazimishia uamini, nataka tu tuiulize Biblia kwanza. Kama kweli Muhammad si uzao wa Ismaili, huu utabiri huu utamwangukia nani? Ulimwangukia nani? Ama umemwangukia nani? Nimeeleweka? Haya, tuambatane vizuri kabla sijaingia kabisa katika Mkorando wa vitabu vya Kiarabu vile. Tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 aya yake ya 11. Ukisoma kisa kizima kuanzia sura ya aya ya kwanza, wakumbuka vile Hajiri alipopata ujauzito kabla ya nyanya yetu Sara na vituko vimbwanga vilivyotokezea, akajiona yeye sasa ndio mdosi. Sasa sikiliza, ashakimbia. Malaika anamwambia aya ya 11, 16, 11 mpaka 12. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Malaika huyo, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Sasa hapa 12 hapa ndo nataka tupakamate vizuri hapa. Naye atakuwa kama punda mwitu, huyo Ismaili huyo, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Hapa usije ukatafsiri huu mkono unaosema hapo ukadhani ule mkono unaomega sima. Wanaojua unabii, walimu wangu kina Steven Kasina, kina Franco Nyango, ukiwapata kwenye mkutano waulize huu mkono ni nini, watakwambia. Maana wakati mwingine watu huisoma Biblia wakaipachika maneno ambayo si ya kwao. Huu mkono huu ambao utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, haukumlenga Ismaili? Kama unajua unabii. Swali la msingi katika point number 1, huu mkono ambao uko juu ya watu wote ulitokea wakati gani? Umetokea kwa nani? Utatokea kwa nani? Huu mkono ambao uko juu ya watu wote. Utabiri huo? Haya, kwanza nitoe utabiri ndio nithibitishe pale. Twende katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 25. Sura ya 25 aya yake ya 13. Pana maneno pia. Pana maneno yanasema, na hayo ndiyo majina ya wana wa Ishmaeli kwa majina yao na kwa vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmael ni Nebayothi na Kedari na Abdeli. Abdeli, hata ukisikia Abdeli, Waarabu wanasema Abdallah. Abdeli, wa maana katika lugha ya Kiarabu hakuna e ambaye ni e kwa Kiswahili. Kwa hivyo Abdeli maana yake ni Abdallah. Na Mibsam, yani Waarabu hawana e. Na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli, na hayo ni majina yao katika miji yao na katika vituo vyao, masayidi 12 kwa kufuata jamaa zao, kama vile Mungu alivyokuwa amemwahidi Ibrahimu kwamba mtoto wake atazaa masayidi 12 katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 aya yake ya 20. Sasa shikilia majina mawili. Majina mangapi? Mawili. Kedari na Nebayothi. Shikilia hapo kidogo. Watoto wa nani? Wa Ismaili. Haya, sasa twende moja kwa moja kitabu cha Zaburi. Kisha niambie huu utabiri kama haumlenge Muhammadi. Na hapa najua pengine Waislamu wataona mbona kuna vitu wanaingiza ingiza ambavyo Biblia unapoisoma usiwe muoga, toa vitu inavyostahiki. Zaburi, tukimbie kidogo katika kitabu cha Zaburi. Zaburi. Kedar, Nebayoth. Haya, unakwenda katika kitabu cha Zaburi, samahani kidogo. Kitabu cha Zaburi sura ya ngapi hii? Zaburi, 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 njoo. Zaburi sura ya 120. Zaburi ya 120. 120 aya yake 120. Haya, imeipata. Asante sana Jehova uliye hai. Tuanzie aya ya 5. 100 aya ya 5. Kitabu hiki kinajulikana cha Zaburi. Daudi kasema, Na miongoni mwa utabiri wa Daudi, wengi wanafikiri ni maneno kajitamkia. Daudi wakati mwingi alikuwa akitoa tabiri. Unakumbuka akisema ole wangu, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Huu ni utabiri unakuja kutimia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ndani ya kitabu cha Zaburi zimo tabiri ambazo zinaangukia sehemu mbalimbali. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, sikiliza Zaburi ya 120 aya ya 5 mpaka ya 7. Ole wangu. Daudi ni uzao wa Isaka. Anasema ole wangu kwa kutumia herufi ya kilio. Ole wangu mimi kwa kuwa nimekaa katika Mesheki na kufanya masikani yangu katikati ya hema za Kedari. Daudi huyo amesema amefanya masikani yake, makao yake yako katika hema za Kedari. Kedari mtoto wa nani? Wa Ishmaeli. Sawa. 6. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani. Daudi uzao wa Isaka anasema yeye ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita. Huu ni utabiri. Najua hapa huenda mtu akaona sasa mbona umeanza kuingilia? Ni utabiri. Hakuna katika historia Daudi aliwahi kukaa kule Beersheba na kule kwa kina Kedari. Mnakumbuka Kedari watolewa Ishmaeli wakapelekwa jangwani. Sasa utabiri huu wa Daudi ambaye anakana Kedari ambaye anasema yeye Kedari hapendi amani. Yeye Kedari ni watu wa Ismaili, sio Ismaili. Sasa tumetoka kwa Ismaili, Kedari. Huu utabiri kama Muhammad hakutokana na Kedari, na tunaona huu ni utabiri, nilimisheni wasomi, unamlenga nani? Ni Daudi alikuwa anakana Kedari. Aha, mtatoa hiyo tafsiri? Sijui, nyinyi mnajua. Nafikiri sitaufafanua huu wa Zaburi, maana kuna mtu anasema ufafanue, sifafanue. Kaufafanue wewe pia upate thawabu kwa Mungu. Mimi nakupa tu leakage ili ujue kwamba mtu anaposema Muhammad si uzao wa Ismaili, hizi tabiri hizi zinamlenga nani? Tupeni huyo mtu ambaye ukisema Yesu mwana wa Mungu anasema umekufuru. Anayesema tupeni mtu ambaye ukitangaza ujumbe wa Yesu Kristo anasema wewe unatanguzia fatwa, tupeni. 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 Mkitupa mkinipa kama mimi pamoja na Hizbul Masih tutaridhika. Haya. Turudi sasa katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Watoto wawili wa sasa kabla hatujatoka katika kitabu cha Mwanzo, nimetoa tabiri. Usisahau Kedar na nani? Na Nebayoth. Kitabu hiki ambacho kinaitwa Siratun Nabawiya kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Abi Muhammad Abdul Malik Ibn Hisham. Huyo Ibn Hisham, kitabu hiki nafikiri unakiona vizuri. Hiki kitabu nakiona vizuri. Nafikiri kumekuwa na ikhtilafu kidogo, naomba radhi. Hiki kitabu kimeandikwa na, narudia maana kumekuwa na ikhtilafu kidogo, kimeandikwa na Abi Muhammad Abdul Malik Ibn Hisham. Unaweza kusema Abdul Malik maana unaruhusiwa kuvuta wanaojua lugha ya Kiarabu. Huyo mwandishi nimfafanue, nilinganishe na kitabu cha Mwanzo. Mwandishi huyu tarehe yake ya kuzaliwa, kwani nitayasema mimi ama niyasome ya kwao? Usahau ni sehemu ya pili maisha, historia ya Muhammad. Sina haraka. No, maana hili ni darasa. Wacha tuangalie tarehe yake ya kuzaliwa inajulikana. Anasema Wulida Ibn Hisham bil Basra. Ibn Hisham azaliwa katika Basra. Huyo mwandishi wa kitabu. Basra ni moja katika miji ya Iraq ya sasa. Wa tarikh wiladatahu majhulu ghalib.
Yakini tarehe, siku ya kuzaliwa kwake, tarehe ya kuzaliwa kwake kabisa haijulikani, shapotea, yani haipo, hakuna anayejua huyo mwandishi. Jambo la kwanza elewe, Ibn Hisham tarehe ya kuzaliwa kwake haijulikani. Hapo nafikiri kuna ka point, lakini hiyo si hoja, hiyo si hoja kama wewe ni msomi. Usije ukachukua hiyo sasa ukasema basi kama ni hivyo, hata hapa kwetu Kenya wapo watu wengi tarehe hata mwezi wa kuzaliwa haujui. Kwa hivyo hiyo si hoja kwa msomi, lakini kwa sio na msomi anaweza akashikilia kama ni hoja. Nimeleta tu ujue mwandishi wa kitabu, kama nilivyosema, nitakuwa naelezea angalau historia ya mwandishi wa kitabu. Huyo mwandishi alisoma elimu yake pale Iraq. Kwa hivyo hakuwa sahaba wa Mtume, hakumuona Mtume wala hakuwa mfasi wa Mtume. Alikufa mwaka gani? Sasa tuangalie pia katika tarehe ya kufa ndio nikuelezee kitu. Mwandishi huyo anasema miongoni mwa waandishi wa historia ya Muhammad, huyo yupo miongoni mwao. Anasema wafati Ibn Hisham faqad qala al-ulama innahu tawaffa ana ikhtalafa fi tarikh wafatihi. Pia wamegawanyika scholars wa Kiislamu kuhusu siku tarehe ya kufariki kwake. Faman qala innahu tawaffa sana, kuna wale ambao wanasema alikufa mwaka wa 213 Hijiria, wengine wanasema alikufa mwaka wa 218 Hijiria. Hii Hijiria ni miaka ya Kiislamu. Tukipiga hesabu tukilinganisha na ya Kiroma tunayotumia ni mwaka wa 833 hapo ndiye alikufa hapo 833. Maanake huyu bwana uwezekano kwamba hakumuona sahaba, uwezekano mkubwa upo, na kama alimuona panatakikana tufanyie uchambuzi mkubwa sana. Na huyu ni miongoni tu mwa wale ambao wameandika historia ya Muhammad. Na huyu bwana huyu kachukua kitabu cha bwana mmoja anaitwa Ibn Ishaq. Naye huyu Ibn Ishaq jina lake haswa anajulikana kwa Muhammad Ibn Ishaq, ambaye kaandika Siratun Nabawiya. Huyo kaenda kaihakiki, yani kaifanyia yani nyongeza, mapungufu. Kwa hivyo si kwamba huyu kaja na kipya, umeelewa nafikiri. Huyo bwana huyu kachukua kitabu cha Ibn Ishaq kakifanyia uhakiki. Sasa huyo hakuja na jipya. Kwa hivyo Ibn Ishaq alikuwa mjuzi kuliko huyu, ambaye Ibn Ishaq alizaliwa hapo miaka ya 70, miaka ya 70, miaka 700 na kitu AD, miaka 700 na kitu AD. Kwa hiyo historia fupi nafikiri umenielewa. Sasa tuangalie vile alivyomtoa Muhammad. Nitaanzia kwa Ismail mpaka kwa Muhammad, ndipo nilinganishe na pale. Hiki ni kitabu cha dhehebu la Sunni. Hiki dhehebu la Sunni anasema tuanzie kwa min Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa wacha nianze kuanzia kwa Ibrahim, lakini yeye huyu amemtoa Muhammad kutoka kwa nani? Kwa Adam. Lakini mimi sitakwenda huko, nitarefusha sana. Anasema Ismail alimzaa Nabat ambaye ni Nabayoth bin Yashjab, Ya'rab, Tairah, akaenda mpaka Nahur, Maqum, Adad, Adinan, naelewa hapo, Nazar, Mudhir, Ilyas, Ami, Mudrak, Kinana, Nadhar, Malik, Fahar, Ghalib, Luai, Kaab, Murra, Kilab ibn Murra, Qusay al-Mughira ambaye ni Amr na Hisham, akaenda mpaka kwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akamzaa Abdallah, Abdallah akamzaa Muhammad. Kwa hivyo uzao huu wa au mababu wote, huyo bwana wa dhehebu la Sunni amemtoa Nebayoth kwa Ismail. Lakini Shia wengi wanaamini kwamba hapana, Muhammad ametokana na Kedar.
Hata miongoni mwa Sunni kuna wale wanaamini kwamba Muhammad ametokana na Kedari. Sasa nani mkweli? Umeelewa? Huyu nasaba ya Muhammad kaitoa kwa Nebayoth ambaye nani? Mtoto wa Ismaili. Sasa nani mkweli kati yao? Wote ni wakweli. Yaani ikiwa yule atasema Muhammad ametokana na Nebayoth na yule aseme Muhammad ametokana na Kedar, mimi nasema wote ni wakweli. Tuna dini na Shia kwanza. Ukitaka kujua kwamba ni wakweli, nitatoa ukweli ndani ya Biblia, maana ndio kitabu kinamaliza fitna. Lakini kwanza nifafanulie. Unaweza ukajiuliza, hivi Ismail alikuwa Mwarabu? Maana Muhammad ni Mwarabu. Hapo tutafika hapo, napo tupafafanue bila chuki, bila kasumba. Lakini elewa neno moja, kwamba katika uzao wa Ismail ndipo Muhammad katokea ndani. Lakini katika kuzaana haiwezekani kwamba Muhammad hana mchanganyiko wa damu nyingine. Hapa tuwe wazi, penda usipendi, chukia usichukie, na ukweli utautoa katika vitabu vya Kiarabu na Biblia inatupa habari kamili zaidi. Lakini kabla hatujafika huko, wacha tuingie katika Biblia nikifafanua kile kipengele kwamba je, Ismail, I mean Muhammad katokana na Kedar ama na Nebayothi. Sikiliza maneno ya Mungu kisha ndio niambie kama Muhammad si uzao wa Kedari ama Ismaili. Hizi aya tuzipeleke kwa nani? Kama navyopenda kusema na kurudia kwamba jamani, Muhammad sisi wa Kristo hatumwamini kuwa ni mtume, lakini tuchungeni ndimi zetu, sio kuvurumisha kila kitu kuwafurahisha wafasi. Tumewafanya watu kuwa wafasi kuliko kufanya watu wawe wanafunzi wa Yesu Kristo ali hai. Hayo nayo ni miongoni mwa makosa makubwa sana, kuwafanya tu watu wa wafasi wasio wanafunzi, kuna hatari. Tuingie kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 60 aya yake ya kwanza. Hii itanikataa. Hii itanikataa, maana ina nani ndogo hiyo. Wacha tuingie hapa ndugu zangu wapendwa, Isaya, oh no. Isaya sura ya 60 aya yake ya kwanza inasema, aya ya 60, yani sura ya 60 aya ya kwanza inasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Anayeambiwa kutoka kuangaza ni yule ambaye ana nuru. Hapo nataka kueleweke. Yani ondoka uangaze. Nuru ni nani? Yesu Kristo amesema, the book of John chapter 8 verse 12 ama 14, anasema ana huwa nuru lialam, mimi ndio nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo ukiwa hauna Yesu huwezi kuondoka kuangaza. Ukiona watu wamekaa makanisani waende kuangaza, hawana Yesu. Kwa hivyo ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana ni nani? Ukisoma kitabu cha Yohana 13:13, Yesu anasema nyinyi mnaitwa mwalimu na Bwana, mnatenda vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo. Kwa hivyo hapa lazima uwe na Yesu ndio uweze kuondoka, uweze kuondoka kuangaza. Utakapoondoka kuangaza, aya pili, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanya, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongoni. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari. Ukijua unabii sio bahari unaijua wewe. Wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Tunaendelea. Wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa. Tutawafafanua hapa Midian na Efa. Wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi 7 verse 7.
Makundi yote ya Kedari, narudia, makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Samahani kidogo ndugu yangu unayenisikiza, wamesikia majina mangapi hapo? Samahani kidogo, wamesikia majina mangapi? Makundi yote ya Kedari, kondoo waume wa Nebayothi. Biblia, nafikiri kwa nini Biblia inapigwa vita? Kwa sababu hakuna kitabu chenye historia safi chenye maneno mazito kama Biblia. Ndio naona kila akizuka lazima ichafue Biblia. Ndio sasa imebaki shetani hutumia watu mpaka wanaifanyia kwenye show kuikejeli. Na nyinyi mnalipa kwenda kukejeliwa Biblia. Unalipa 1000 mtu kwenda kukejeli Biblia, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa zamani kulikuwa na utaratibu wa kuoana ambao Mungu aliruhusu mwenyewe, alijua kwa nini. Na mpaka leo bado upo katika makabila. Nafafanua, Muhammad katokana na Kedari ama Nebayoth. Nebayoth ndio first born wa Ismail. Alizaa. Kedari naye akazaa. Hawa watoto wanaoana. Sasa walipooana katika hawa watoto, mtoto wa Nebayoth na mtoto wa Kedari, ndipo Muhammad katoka ndani. Ndio naona Mungu hakuzungumza na Kedari peke yake. Kuna mahala tu alilenga Kedari direct, lakini hapa kutaka kuonyesha utabiri huu kwamba ni Biblia, neno la Mungu anakuambia makundi yote ya Kedari. Na makundi haya yanayolengwa hapa, Waislamu wana makundi mangapi? Takriban Muhammad mwenyewe anasema 74. Kuna kitabu ambacho namalizia kuandika, nimeelezea mambo mengi humo ndani. Mungu akinijalia pumzi. Sio, umenielewa? Hayo makundi yote yanahitaji wewe Mkristo ondoke wa ngazi. Namba 2, Nebayoth akatajwa. Kwa sababu gani? Hawa wawili kama nilivyoelezea, Muhammad katoka humo ndani. Kwa hivyo yule akisema Nebayothi atupinge wasomi. Wasomi hawapingi, mimi si msomi. Yule akisema Kedari, kwa wanaojua historia na tarehe. Kwa hivyo Sunni wanashikilia upande moja, wale wanashikilia upande mwingine. Wakishikilia Nebayothi tunawakamatia ukoko, wakishikilia Kedari tunawakamatia ukoko. Yani hivyo hivyo tu, mambo yanakwenda sawa sawa tu. Sasa wewe mwenye nuru ni Yesu. Kwa hivyo hapa kuna Yesu na kuna watu wa Yesu na kuna makundi ya Kedari. Haya makundi ya Kedari ambayo Wakristo wanafaa kwenda kuyatangazia, kuyahubiria ni makundi yepi kama si makundi ambayo Muhammad kaja akatoka ndani? Tuelimisheni bila kuweka chuki. Msijaze sana chuki na kasumba katika vichwa vya watu. Wajua, nikimalizia mkanda huu, kuna kitu ambacho nakifahamu. Watu wengi wana kasumba ya hasira, hususan mtu ambaye hajazisoma dini hizi mbili vizuri. Kama ni Muislamu, yeye azaliwa katika Uislamu, kaliwa katika Uislamu, yeye akaambiwa Wakristo ni makafiri, hilo halitoki. Hataki kujua ukafiri ni upi, wa sampuli gani, kwa nini wanaitwa. Na yule ambaye kalelewa katika Ukristo, kazama katika Kristo, akainukia akaambiwa Waislamu ni wabaya wote, hawana wazuri, na akabahatika kuanza kuwahubiria Waislamu, hakuna kitu kizuri atahubiri. Atahubiri yale yale ambayo alilelewa nayo, alikuwa hata akinunua kitabu dukani cha Kiislamu, yale ambaye angaye anaweza akasaidia Waislamu kumjua Yesu, haya hayataki. Atachafuta yale ambayo alikuwa yanaelekea kumpa nguvu kutukana. Sasa swali, tutakwenda hivyo, tutaweza? Ni historia ya mtamu wa Muhammad. Saa hii dakika 29, naomba nimalizie kwa dakika kama 35. Naomba kama una muda wako. Tukisema Ismail ndiye aliyekuwa baba ya Waarabu, hapo tutakuwa tumekosea makosa makubwa. Kwa sababu gani kusema hivyo? Kwa sababu kuna watu jamani, usimchukue Ismail na Muhammad usiwaunganishe. Yes, Muhammad katoka humo ndani, lakini usikuwe na mawazo kwamba basi Ismail ni Muislamu. Bwana yeye.
Bwana hayo waachie Waislamu. Hawachie Waislamu hayo. Sasa ikiwa tutakubali Ismail alikuwa ni Mwarabu, basi moja kwa moja Ibrahimu alikuwa ni Mwarabu. Narudia, kama tutakubali Ismail alikuwa ni Mwarabu, hakuna vile tutakuja kugeuza lugha kwamba Ibrahimu hakuwa Mwarabu. Hapa kuna maswali yamesumbua wasomi na wanayajua, hawataki kusema. Ibrahimu alikuwa anaongea lugha gani? Wakati mwingine nikiangalia wasomi mpaka kila mmoja anafika mahala. Wengine wanasema Ibrahimu alikuwa Mwebrania, Hebrew. Lakini Mwebrania, neno Hebrew ama Mwebrania kusema kweli manake ni kuvuka ama kutoka. Kuvuka ama kutoka. Kwa hivyo neno hili linatumika kwa Ibrahim baada ya kutoka Iraq, Mesopotamia ya zamani. Kwa hivyo before Ibrahimu, kwa hivyo ina maana kwamba alivuka aidha ni mto ama ndiye akawekwa Mwebrania. Alikuwa lugha gani? Tukisema alikuwa Myahudi, kuna hiya Kiyahudi, neno Yuda limetokana na mtoto wa yule Yuda. Lakini haya yote sitaki niyaingilie sana, yafanye utafiti, kisha nafikiri ni mtandao tunaweza tukajadili katika message. Nasema tukisema, acha nichukue kitabu kimoja hapa tafadhali. Tukisema Ismail alikuwa ni Mwarabu, tunakumbuka kwamba Ibrahimu kashamtoa Ismail na mamake Haji, kawapeleka katika kule jangwani, akawaweka huku. Na tunaamini katika historia ya Ibrahimu, yaani katika historia Mungu hakumtupa Ismail. Kabla hata sijasoma hii kitabu, maana hapa patasema Mungu hakumtupa Ismail. Nataka tuelewane hapo. Mungu hakumtupa Ismail. Ndio nikasema tukisoma ni kitabu cha Mwanzo, nafikiri kitabu cha Mwanzo sura ya 21 vile kama sijakosea. Tuangalie sura ya 21 aya yake ya ngapi? Tuseme aya ya 10, aya 20, aya 20, 21 aya 20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana. Mungu akawa pamoja na nani? Na Ismaili. Naye akakuwa, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Kwa hivyo hapa sasa tunaanza kuangalia kwamba kama Muhammad ni Mwarabu, basi ni anao Afkast. Nyanyake kutoka kwa upande wa Ismaili, mke wake Ismaili, Biblia inatuambia alikuwa ni Misri, na Wamisri si Waarabu. Tunajua Wamisri asili yao kabla Waarabu hawajaingia huko, historia iko wazi. Sasa Ismaili alipotupwa kule ama alipopelekwa kule, kwa lugha nzuri, alikuwa ana miaka kama 14, 15, nafikiri kitu kama hicho. Alikuwa ni umri mtoto amejifundisha lugha ya baba. Lakini sikiliza ninachotafuta hapa, kama Ismaili alikuwa ni Mwarabu, sikiliza hapa, ama ndiye baba ya Waarabu? Hapana, mimi sikubali. Hata vitabu vya Kiislamu havikubali. Anasema hiki kitabu kimezeeka, lakini kinaitwa Riyadh Salihin. Riyadh Salihin kimeandikwa na ulama mmoja anaitwa Imam Nawawi. Nitamfafanua baadaye. Anasema baada ya sasa wako kule, wako pale, mnakumbuka kisima, yani Hajiri analia, mtoto ana maji ya kunywa. Sasa kadhalika hata marrat bihim rufaqatan, walipokuwa wamekaa kundi la watu wale ambao wanajulikana min Jurhum. Jurhum ni Waarabu ambao walikuwa wanatoka sehemu za Yemen. Maulama wengine wanasema hivyo na ndio ukweli. Waarabu asili yao wanatokana na mtoto wa Nuhu ambaye ni Shem, ama kwa Kiarabu Sam, sio Ismaili. Kwa hivyo hayo Jurhum au ahlu baiti min Jurhum, ama watu wa nyumba katika Jurhum, muqbilina min tariqi qada, wanaelekea katika hiyo njia. Point yangu ni nini? Sasa hawa watu wakamwomba Hajiri Awaruhusu walipoona maji, awaruhusu, maana walikuwa ni watu wa kuhamahama na mifugo yao, awaruhusu wanyweshe maji mifugo yao, maana walikuwa hawaone maji, jangwa. Hayo maji yametoka wapi? Wakashtuka, yakabidi wamuombe. Lakini Hajira akawaambia, hamna haki juu ya maji, ni yangu mimi na mtoto wangu, lakini ketini. Aya, anasema point sasa, wako pale, wataallama al-arabia minhum, Ismaili akajifundisha Kiarabu kutoka kwa hao Jurhum. Kwa hivyo hao walikuwa ni Waarabu hawa na hawa. Katika tarehe ya kisasa sema Ismaili kaoa pia kwao. Sasa unaelewa hapo kitu? Nitaanzia hapo sasa, nitaanzia hapo. Na Mungu aliye hai akubariki, akuinue, akupe nguvu, usiwe na haraka. Ni historia ya Muhammad. Kwanza nimetoa utabiri, nikasema hizi tabiri kama zimlenge Muhammad, tusaidieni, zinamlenga nani? Na Mungu aliye mbinguni akubariki sana. Baba, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asanti kwa rehema na fadhili zako za kipekee. Umenijalia katoa fundisho hili la pili kuhusu historia. Mimi si mjuzi, nafundisha kila ambacho Mungu najua umenifundisha. Kila ambacho hakifai ondoa mdomoni mwangu, ondoa mawazoni mwangu. Na huyo mtazamaji mbariki. Asanti, ukinijalia punzi, zawadi yako ni rehema zako. Tukutana mtazamaji katika sehemu ya tatu. Ni katika Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen. Tukutane mpendwa. Mungu.